Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu ala alihi wa ashabihi ajmain, amma baad. Ama baada, leo biiznillah taala tutaanza khawasi katika Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha ndiyo sura ambayo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba hii ndiyo mama wa kitabu. So sawa, eh? Ziko hawasi nyingi, lakini biiznillah taala tutakwenda polepole ili tuweze kuzistafidi faida zake. Anasema waalam anna al-Fatiha al-kitaba laha khawasul ajib, jua hiyo Fatiha al-kitab ndani yake kuna fawaida ama kuna kazi zenye kustaajabisha sana, kuna kazi zenye kustaajabisha sana sana. Fakad qala sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliwahi kutufundisha, alisema man karaha inda naumi, atakayesoma suratul Fatiha pindi anataka kulala. Imefikia wakati unataka kwenda kulala, ukasoma hii suratul Fatiha, wakaraha maaha, kisha akasoma hapo al-Ikhlas, suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad mpaka mwisho. Lakini sio hivyo tu, wal mu'idhataini, na zile kinga mbili, yani qul a'udhu bil falaki na qul a'udhu birabbin nas. Ukasoma suratul Fatiha, ukasoma surati Ikhlasi, ukasoma qul a'udhu bil falaki, ukasoma na qul a'udhu birabbin nas. Fakad amana min kulli shay'in illa al-maut, mtu huyu Mwenyezi Mungu atamlinda au yupo ndani ya ulinzi kwa kitu chochote kibaya ama tukio lolote zito isipokuwa ni umauti. Ina maana gani? Hakuna mwanga, hakuna mchawi, wala hakuna mbabe yoyote atakuja kukufanyia hasadi, isipokuwa tu ikifika muda wako umefika wa kuondoka katika ulimwengu, hapo tena hakuna kizuizi. Ndio kinachokusudia. Lakini wakala aidhani, wanawachuoni vile vile wakatuambia kwamba Al-Fatiha lima qara'at lahu lima katharat lahu, kwa yule ambao mwenye kuikithirisha hii. Wakala aidan ummul Qur'ana, hii sura al-Fatiha tunasema inaitwa ni mama wa Qur'an, yani Qur'an yote ukiangalia imebebwa ndani ya sura al-Fatiha. Lakini shifaha min kulli dawai, na vile vile ndani ya sura al-Fatiha kuna tiba ya kila ugonjwa, kila gonjwa linalokusumbua ndani ya sura al-Fatiha ukidumu nayo na ukaelekezwa jinsi ya kufanya, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala hutaponywa. Ndio kinachokusudiwa. Lakini waqala Ibn Abbas radhiallahu anhuma maradu Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma faqadama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa'awi Allahu ilayhi an aqra surat al-Fatiha fiha fa inna al-Fatiha min ayati. Sawa, kwamba huyu, hii hadithi ni ndefu, kwamba huyu Hasan, huyu Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema kwamba kuna kipindi huyu Hasan ibn Ali alipata maradhi, kisha akaenda kwa Bwana Mtume akamgea fawaida hii ya kusoma Surat al-Fatiha, kumwambia Surat al-Fatiha ndani yake kuna dawa ya kuondosha kila aina ya janga, kila aina ya tatizo. So sawa, eh? Akamwambia hivyo, akamwambia achukue asomee Surat al-Fatiha ala inahi fihi ma, ndani yake kuna maji, kwamba 40 marati isome Surat al-Fatiha mara 40. So sawa. Kisha feju wa akhasara bi yadaihi wa rijlihi wa wajhihi wa ra'sihi ma dhahara wa ma batana fi jasadi fa inna Allahu ta'ala yashfihi min kulli dawa. Sasa hapa tunapewa tu ufafanuzi ama hizi faida kwamba isome Suratul Fatiha kati ichukuliwe chombo kiwe yawekwe maji, yakishapatikana maji hayo yasomwe, isomwe Suratul Fatiha. Kama huyo Ibn Abbas yeye alielekezwa isomwe mara 40, kisha baada ya hapo maji yale hatumie kuoga, Kaelekezwa atumie kuoga, yani anawe mikononi, anawe miguuni, uso, kichwani, dhahara wa mabatana. Ina maana hapa kunywa na kuoga na vitu vingine, mwili wake wote utumike. So sawa eh? Au mwili wote uguse yale maji ambayo ndani yake yamesomewa Suratul Fatiha biiznillah taala. Na hapo nitakuongezea kitu kwamba ukitaka hii Suratul Fatiha uisome kwa ajili ya kuondosha maradhi, aidha ni ya kichawi ama ni maradhi ya kawaida, ama unataka kuondosha hasadi, ama ni sihiri, ama ni jini mbaya katika mwili wa binadamu, chukua maji ya isomo Suratul Fatiha 40 ama 41. So sawa, isome Suratul Fatiha 40 ama 41. Baada ya kusoma Suratul Fatiha hizo 40 au 41, soma ile dua ambayo alikuwa aliyosoma Nabii Yunus. Subhanaka la ilaha anta, la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Soma hiyo dua, la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na yao umwambua isomwe mara 41 ama mara 40 kama ile idadi utasoma Suratul Fatiha. Baada ya hapo uje kusoma Ayatul Kursi, uje kusoma Suratul Ikhlasi, uje kusoma Suratul Nasi na Suratul Falaq. Hizo zote unazisoma mara saba saba. Kisha mpe mgonjwa mwenye maradhi aina yoyote yale anywe, mengine aoge kwa muda wa siku 3, siku 7 ama siku 5, biiznillah taala atapata shifaha kwa uwezo wake. Lakini min khawasiha, vile vile sehemu nyingine ya kupata faida katika Suratul Fatiha kwamba annaha idha katabta hurfa muqatta'ati, atakayeandika hii Suratul Fatiha herufi zake zikiwa umezikatakata, yani kwa herufi moja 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 moja, wamahati mimi wamahitu bima'i tahirin, ndani yake akaenda akaitia maji au akaweka maji mle, washaraba almaridhi, kisha akampa mgonjwa anywe, insha Allah biiznillah taala hatapona maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua. Lakini wakala baadhi ya ulama, baadhi ya wanachuoni wakasema min kitabiha fi inathi nadhif, wala ambao watakayoandika katika chombo kilichokuwa kizuri, wamaha bi mimaha, kisha akamwagilia maji pale katika maandishi yake aliyoandika, washaraba minhu zarati nisyan, kisha mtu mwenye kuwa na tabia ya kusausau mambo, hata kama una mtoto wako darasani hafahamu mambo, wewe mwenyewe ukisoma mambo hufahamu, unasahau sana. Mashehe wakasema chukua hii Suratul Fatiha iandike katika chombo. Wenzetu walikuwa na masahani makubwa hivi ya bati bati hivi, unakuta yale masahani unaweza ukaandika na herufi zikakaa vizuri pasina shaka yeyote. So sawa eh? Kwa mtu ukimpa mwenye tabia hiyo ya kusahau au upungufu wa kufahamu mambo ataelewa biiznillah. Wa idha qara'ta 41 marra baina sunnati subhi wal faradhi, hatakayeweza kusoma hii Suratul Fatiha baina ya kuswali ile swala sunna ile kuswali kabla kuswali swala asubuhi ukaswali sunna, kisha ukawa unasubiria swala faradhi, kipindi kile ukasoma Suratul Fatiha mara 41 ala wajhi alaini, kwa mtu yeyote mwenye matatizo ya macho, barati ajila, basi biiznillah taala atapona kwa haraka sana sana, atapona macho yale. Unajua umeamka mapema kabla hujaenda hujaswali swala asubuhi, chukua mtu ambaye mwenye macho akae mbele yako, wewe ukiwa unaangalia kibla, soma Suratul Fatiha ukiwa unamtazama, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, kabla hujaswali kabla hujaswali swala ya asubuhi, mtu mwenye matatizo ya macho. Kisha wanachuoni wanasema unatemea hivi vimate katika mikono yako, kisha unampitisha katika yale macho yake. Kama huyo mtu mwenye macho yaba amerogwa, kila siku matatizo ya macho anaumwa, basi insha Allah biiznillah taala atapona ajilan, tena kwa haraka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Suratul Fatiha kama tulivyoitanguliza ina faida nyingi, ina kazi nyingi. Insha Allah tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine, lakini kwa wale ambao bado hamjapata vitabu, kabla hatujamaliza mwaka, tunaweza ukapata hivi vitabu kwa ofa ya shilingi 10,000 kitabu kimoja. Lakini wale ambao bado hawajajiunga, insha Allah tuweze kujiunga ili tuweze kupata faida mbalimbali biiznillah taala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.